Alikuja na panga, akaanza kumshika Rosemary, akaanza kumchinja.
Tatizo moja mbili tatu. Na nikaambiwa usiogope.
Baada ya tukio la mtoto Rosemary ambaye ana umri wa miaka 6 kudaiwa kuchinjwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anaishi katika eneo hili kwa kutenganisha mwili wake, na hii inaelezwa kwamba ni baada ya kijana huyo anayetuhumiwa kufanya tukio hilo kumkosa baba yake pamoja na mama yake ambaye inaelezwa kwamba alidhamiria kuwaua. Ndipo ambapo alipowakuta watoto watatu wakiwa wanacheza, aliamua kumshika mtoto mmoja na kumchinja, na baada ya watoto wenzake ambao walikuwa wanacheza wote kuona tukio lile walikimbia, na kijana huyo kukimbia baada ya kufanya tukio hilo.
Joseph Mathias.
Una umri gani?
8. Alikuja na panga, akaanza kumshika Rosemary, akaanza kumchinja. Alipomaliza akakimbia. Tulikuwa tunachoma mahindi, yeye ndo akaja huko amevaa tisheti na suruali nyeusi, ndo akaanza kumshika yeye, akanipiga na mimi gunzi, nikapiga kelele. Nilipopiga kelele watu wakaja, watu wa baba na wakaja, wakaenda kumtafuta. Anza kumshika huku, akamkata hapa na hapa, akamkata na huu mdomo, akamkata na huu mkono. Alipomaliza akakimbia. Sisi tukapiga kelele.
Wakati anafanya hilo tukio alikuwa anasemaje?
Alikuwa hasemi kitu. Hajasema kitu.
Sikuwepo karibu, ila tu nimetoka kazini huko chini na pale naelekea nyumbani, nje nikajiandaa kwenye msiba hapo jirani. Nikafika nikaambiwa kuna tatizo moja mbili tatu. Na nikaambiwa usiogope, lakini mtoto wako ameshauawa. Basi nikaenda kumwangalia nikasema mtoto ameuawa, nikasubiri maskari wakaja wakamchukua wakaondoka naye.
Huyo kijana aliyefanya hilo tukio ulikuwa unamfahamu kabla?
Ni wa jirani hapo nilikuwa namjua. Ni mdogo wangu, kama ni mdogo wangu kabisa.
Mlishawahi kuwa na ugomvi?
Hapana. Sijawahi kugombana naye kabisa. Kwanza hata hakaagi hapa. Anakaa huko Kiroho.
Na ulivyojaribu kuchunguza chanzo cha yeye kufanya hivyo unahisi kinaweza kuwa nini?
Sijaelewa kabisa. Mtoto.
Alikuwa na umri gani?
Miaka 6.
Miaka 6. Na alienda kucheza kwa jirani
Kwa jirani. Ndio.
kwa majira gani?
Saa 7 mchana.
Mchana.